As in wachana, I'm not addressing
Get it today from me. Nilikulishia bibi mimi mwenyewe.
your wife. Wachana mimi. I'm not addressing your wife.
Nilikulishia bibi, sikukutombea, lakini
I'm not addressing your wife and you're addressing my wife. I don't understand why. Tuwachane na mabibi zetu, wachana na bibi yangu, kaa na bibi yako. Lakini
Lakini hata wewe umemwambia atafute kwake, ache kujifanya double standard wewe Kolo.
I'm not addressing you. Sawa sawa. Kwa hivyo Peter Kioi, mimi sitakangi kuaddress.
Unasikia? Every time ukiuliza swali unaruka juu. It's that you are the one.
Nikitaka kuaddress nitakuaddress. Ngo. Sasa nani anaongea hapa?
Amekuuliza swali akakuuliza aje?
Huyu naye ni nini anaongea? Raf Muli, nyamaza kwanza nimalize.
Amekuuliza swali, wait. Amekuuliza swali akakuuliza wewe unajua za waganga mtu aweze.
Ah, Raf Muli nyamaza. This does not concern you.
What was wrong with that question?
This one does not concern you.
Na si tunamtetea.
Nyamaza. Ah, it does not concern you. Nyamaza. Hivyo.
No. I'm just saying like acting victim.
You nyamaze man. Can you be a man one for once ukuwe mwanaume?
It's very bad. You're playing the victim.
Sawa sawa. Mali safi tumeelewana. So most of the time Samora Marama waya Peter Kioi semanga ni
Unaelewa?
Guys, hebu acha niwaweke live goal kidogo. Hiyo nayo mwache.
kwani akina Evans nikishiko Evans alikuwa sijasikia akitaja, Mali safi alikuwa sijasikia akitaja. Na kama Peter Kioi alichanga, enda kwa hivi uchukue hiyo cash pay.
aliniambia hivyo. Ulinipigia sana ukilia.
Enda uchukue, enda uchukue.
Takiwa nisikie kumanyoko umekula pesa ya mwanamke nikakutoa nje.
And then Mali safi, wacha niseme hivi.
Mwanamke wako nilimrescue akiwa anatongwa na 500 nikakutoa kumamamako wewe, malaya msenge idiot.
Mali safi, wacha niseme, nyamaza Peter Kioi. Peter Kioi nyamaza. Sawa, sisi tuko mamangu it's okay.
Umbwa koko wewe, hata huwezi jilisha, alafu unajifanya hapa unaongea nini takataka hii?
It's okay. Mali safi, Mali safi fanya aje?
Mimi mpaka hiyo nyumba nimekanyanga yako. Ushaikuwa kwangu nimekanyanga mahali Ivy aliniambia kila kitu amenunua na mahali ameweka.
Nyamaza Peter Kioi, nyamaza Peter Kioi. Peter Kioi, Peter Kioi.
Hujaongeza hata kikombe umbwa hii takataka wewe ya manispaa.
Peter Kioi, Peter Kioi nyamaza. Wewe tusi kumama mama
Hatunajifanya wewe ni mwanaume kamili. Aliokoa mwanamke wako akitongwa na shilingi 500 akijiuza kwa sababu yako, malaya wewe.
ulitombwa wapi? Ulitombwa wapi? Mali safi, umejua let me tell you something.
Kuma mamako.
Nyamaza, Mali safi, wacha nikuambie kitu kingine nataka niseme hapa.
Guys, it's not nice.
Kuna kitu nataka niseme hapa.
Peter Kioi.
Mali safi, sikiza. Anytime Peter Kioi ananitusingi, umejua bibi yangu akwangi TikTok, akwangi chai, akwangi nini, amejaribu kudrag Liz kwa hizi vitu mara mingi sana. Anatakanga kupaint the bad picture of my wife. Anajaribu 24/7. Peter Kioi, let me tell you, let me tell you, bibi yangu sio malaya kama wewe. So wachana na Liz, deal na mimi. Leave Liz out of it.
Wacha nikwambie. Wait, nani Collins, Collins.
Wachana na Liz. Wachana na Liz.
Wacha malaya kama wewe.
Sawa sawa. Wachana na Liz.
Unaongea hivyo ukiwa hujaongeza mwanamke wako, nimekwambia hujaongeza hata kikombe.
Wachana na Liz. Ndio nakwambia. Achana na Liz. I'm telling you, I'm telling you something.
Hujaongeza umbwa takataka.
Tusi wazazi wangu. Tusi wazazi wangu.
Mamako alikuzaa wakati alikuwa anafanya starehe akazaa mtoto wa laana.
Tusi wazazi wangu. Sawa.
Malaya.
Wazazi wangu, wachana na Liz.
Nakuanga nimekungoja kwa hiyo kona vizuri kumanyoko.
Achana na Liz.
Peter. Wait,
Yes,
Achana na Liz.
kwa siku ya jirani kidogo guys.
nimekuambia ukweli. You can do nothing about it.
Peter Kioi, wachana na bibi yangu. Okay, mimi ni
Umbwa.
Hebu kidogo guys.
tusi, wachana na bibi yangu.
Peter and Collins, hebu kidogo, Peter and Collins.
Nakujaraza wewe na familia yako takataka wewe.
Wachana na bibi yangu. Wachana na bibi yangu.
Peter and Collins kidogo tu guys.
Unajifanya umecheza. Tokelezee penye huko leo nikutandike watu waone
Wachana na bibi yangu.
Malisafi,
kumama mako.
Wachana na bibi yangu.
it's not nice.
Wewe enda ulewe.
Motherfucker wewe.
Doggy.
Umbwa koko.
Peter, Peter,
Wachana na bibi yangu.
Wewe ni koko.
Wewe enda ulewe.
Peter.
Hauna maana.
Peter,
Polo, Polo,
Hauna.
Kioi, chill, chill, chill.
Mimi msiniambie huyu takataka nimekuwa nikimbembeleza for
Pita, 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 Pita.
Kioi, Kioi.
long. Umbwa koko. Na nakutandika nikiwa na nimekwambia mke wako nilimwokoa akijiuza shilingi 500 nikamtumia 1000 mwambie angalie kwa M-Pesa.
Mali safi, mali safi, mali safi, mali safi.
Umbwa.
Wacha nikuambie kitu. Sawa sawa.
Yes, that's the truth.
Hebu mute Pita, Pita nyamaza. You talk a lot.
Peter.
Sinyamazi, unanyamaza kama ni umbwa.
Nyamaza, hakuna kitu nasema ya maana hapa.
Haya.
Haya, mali safi.
Wewe ni wewe. Unanyamazisha nani?
Nyamaza Pita. Pita unaongea vitu mingi.
Unanyamazisha nani?
You are talking nonsense.
Wewe mtu hujatahiri unanyamaza nani?
You are talking nonsense, bro.
Unanyamaza nani? Umbwa.
Achana na you are talking nonsense. Nyamaza kabisa.
Wacha nikwambie kitu Kolo. Don't ever try me.
Nyamaza, wacha niongee. Umeongea sana, wacha niongee.
Motherfucker. Wewe ni nani unaweza niambia kitu?
Haya, wacha niongee tu. Wewe umeongea sana, wacha niongee.
Unaweza niambia nini wewe Kolo?
Pita, wacha niongee.
Peter, Peter simwache aongee.
Wewe unaweza niambia mali safi nimesema sinyamazi.
Si uache niongee. Pita, si uache huyo niongee.
Wacha tukanya.
Wacha niongee. Ama unataka kuongea, wacha niongee tafadhali. Peter Kioi,
Na wewe si uongee na shida. Wacha niongee, wacha niongee. Kama mwanaume bwana.
Raf Muli, I'm talking to human beings. Takataka zinyamaze.
Bullshit. Na hata Peter anasema tu vizuri kwamba hiyo nyumba ulikuwa umelipiwa na
Peter Kioi, Peter Kioi, number one,
utaongeza hadi kikombe.
anytime tukipigana na wewe, sijawahi taja bibi yako.
Sio.
I've never mentioned Kate anywhere. Sijawahi taja Kate pale popote. So wachana na nyamaza kwanza, wanyamaza ndio upige kelele.
Uache. Usiwahi unanyamazisha nani wewe? Mimi kipia hawezi ninyamazisha.
Nyamaza nimalize upige kelele.
Kipia hawezi ninyamazisha mimi. Enda tairi kwanza bana.
Nyamaza ndio upige kelele. Okay, make noise. Haya, piga kelele.
Unatembea na uchafu kwa mwili alafu unaninyamazisha.
Piga kelele bana.
Unaniambia na hujatairi.
Number 2, mali safi. Oya, nyamaza.
Mke wako mwenyewe aliniambia how you are so stupid.
Number 2.
Ananiambia nini?
Haya, wewe pika tu hapo.
Mimi ndio wewe ndio ulinipigia simu ukilia.
Mali safi nani? Mali safi. Peter Kioi anaweza nyamaza.
Wewe kipi unaniambia nini wewe?
Peter, si unyamaze Kolo aongee.
Nimesema nyamaza Kolo.
Ah, Peter si unyamaze, si unyamaze, si unyamaze.
Ili akitaka nyamaze, asiwahi niongelea siku nyingine. Mimi namkanyaga umbwa.
Nyamaza wewe Peter Kioi hauna maisha. Hauna maisha Peter Kioi.
Takataka. Una maisha unaniambia nini?
Wewe mwenyewe umewekwa na dem.
Wewe una maisha hata kikombe hujaongeza kwako.
Umewekwa na dem.
Hata kikombe hujaongeza kwako tangu iachwe hivyo na Ivy.
Umewekwa na dem na unaniaddress. Sasa hiyo ni takataka gani? Haya, namba wachana na hivi.
Unaniambia aje wewe motherfucker?
Wachana na hivi na wachana na mimi.
Hakuna kunyamaza hapa.
Azini wachana na wao.
Nimekwambia mimi ndio nimekuambia.
Si unyamaze kama mtu mkubwa.
Wewe unaniambia nini wewe?
Si unyamaze.
Motherfucker wewe.
Nyamaza basi, nyamaza. Haya.
Sema sinyamazi.
Wacha niendelee.
Na nimekwambia ni kipi, wewe ni kipi hujatahiri.
Mali safi. Si unyamaze huyo amani. Nimekubali mimi ni
Haya, Kolo
Unataka
watoto.
unataka kusema nini? Hebu sema kama yuko.
Si unyamaze. Haya, mali safi. Nataka tupigane na Peter Kioi bila wazazi na mabibi zetu. Hivyo tu. Wacha vita ianze. Lakini wazazi na nataka wazazi na bibi yangu kwanza.
Hiyo ndio kule kwa nataka si useme tu hivyo.
Hivyo tu. Lakini mimi na yeye tupigane hivyo tu, iko sawa.
Problem wewe unapenda kulea victim.
kwambia nitakukanyaga Kolo.
Turudi kwa waganga. Pita kidogo.
Wewe kwangu ni toddler.
Turudi pita pita. Pita. Turudi kwa waganga.
Ndio nakuambia Peter Kioi.
Nitakukanyaga. Nimekulisha hata ukiwa cell wewe.
Tunakuwa kitu unaongea kila kitu unaongea.
Bora tu wazazi na bibi wataki.
Tulieni, tulieni.
Nakukanyaga na kila mtu umbwa.
Nikanyage, nikanyage.
Hivi hiyo
Hutanizoea tena umbwa
Si unajua kwangu, si ukuje kwangu saa
kulia vizuri.
father
hii. Kuja
Turudi kwa
motherfucker wewe.
kwangu, wewe kuja kwa nyumba.
waganga.
Niko kwa nyumba.
Ulijifanya hapo mjinga. Nilinyamazanga nikiwa na kuignore.
Niko kwa nyumba, niko kwa nyumba, kuja kwa nyumba.
I am here now. Motherfucker wewe.
Niko kwa nyumba, kuja kwa nyumba.
Malaya msenge sana.
Mimi niko na kwangu, wewe umewekwa.
Nimekwambia mke wako nilimuokoa akiuza
Kwa amani huko.
Kuja kwangu, kuja kwangu, niko kwa nyumba.
500 shillings. Nikamtumia 1000. Sawa.
Kuja kwangu, niko kwa nyumba, kuja kwangu.
Na nikakuja nikakupatia 1000 kwa cell. Sikukupatia. Sema uongo. Sikukupea 1000.
Kuja nikurudishie. Kuja kwangu nikurudishie 1000.
Sikukupatia, sema kama nilikupatia.
Kuja nikurudishie 1000 yako. Kwani 1000 ni nini?
Sema tu kama nilikupatia. Na bado nikatoa my own 27,000 utoke cell umbwa.
Kwani 1000 ni nini? Peleka huko.
Wewe ni kama mtoto wangu motherfucker wewe.
Peleka ujinga huko. Iko wapi message? Iko wapi message?
Wewe ni kama mtoto wangu wewe umbwa.
Leta message yoyote ya pesa ulituma. Leta message.
Wacha kuniambia message, anza na hii. Nilikuja cell nikakupea 1000.
Leta message. Hakuna venye huko Peter Kioi, hakuna venye.
Nilikuja nikakupea.
Mi Peter hutawahi niuzia uoga, hakuna venye.
Nilikuja nikakupea ama sikukupea?
Wewe piga kelele, piga tu kelele zako
Mganga
Umbwa koko
kwa pombe.
anasema nini? Mganga alikuja na
wewe, peleka
You are very
mganga.
usenge huko.
bitter. You are very bitter for nothing.
Takataka.
Maliza alikuja na mganga.
Wewe tairi kwanza.
You are very bitter.
Tairi kwanza, uache kutembea na socks
Okay. Wacha
Alikuja na mganga guys.
wewe.
nikuambie example. Wacha nikuambie example. Peter Kioi.
Kwanza nimekuambia leo tairi.
Peter Kioi.
Wacha kuniambia story.
Peter Kioi, okay, wacha nikuambie hivi.
Kwanza tairi, umbwa.
Fanya aje? Fanya aje?
Tairi kwanza ndio uniongeleshe mimi.
Mimi nyamaza, si unyamaze nikuambie kitu nataka wacha niongee na evidence.
Wewe ni kama my young gift.
Wacha niongee na evidence.
Wewe ni kama mtoto wangu mdogo bana, tulia, hujatairi.
Nyamaza niongee na evidence, okay? Nyamaza niongee na evidence.
I am your father here.
Nyamaza niongee na evidence, okay?
I am your father. Mimi siwezi nyamazishwa na mtoto wangu.
Oya mlevi, mlevi si unyamaze bro.
Ni either unyamaze ndio uaddress babako.
Nyamaza. Nyamaza niongee na evidence.
Umbwa.
Mimi sipigi kelele.
Umezoea watu, unaongea na evidence gani?
Peter Kioi, Peter Kioi niko na swali, okay?
Mimi
Nyamaza. Nyamaza.
nimekwambia siku nimekuja na mke wako cell, nimempea 500 akienda kutobwa, nikakupea wewe 1000.
Tusiende mbali. Tusiende mbali. Oya, tusiende mbali. Fanya aje? Fanya aje? Fanya aje? Oya bro, I know you are depressed.
Familia mzima nalisha na natoa cell.
Peter Kioi fanya hivi, fanya hivi. Ivy yako hapa, okay?
Wewe usiniambie ujinga.
Nyamaza nikuambie mali safi, mali safi.
Eh?
Nimekwambia usiniambie leo, nimekwambia leo ni wewe ni kipi?
Ivy yako hapa. Wacha nikuambie, mbona hutaki nikuambie? Ivy yako hapa, okay? Mali safi.
Mimi siwezi nyamaza. Hivi ndio huyo, muulize kama sikumpatia pesa na nikakupea wewe.
Mali safi. Nyamaza, si unyamaze bro niongee. Nyamaza, si unyamaze man. Ai, mali safi.
Sema wewe kwanza, anza.
Eh?
Anza na wewe kwanza.
My Ivy yako hapa. Sawa sawa.
Nilikupea. Kubali hiyo ama kubali hiyo, nilikupea.
Magigi tango, si unyamaze man. Usijifanye mwanaume saa zingine.
Nilikupea.
Peleka ujinga huko. Mali safi.
Nilikupea 1000 kwa cell ukiwa hata huna nguo ya kuchange.
Na Ivy ako hapa. Sawa sawa.
Nilikupea.
Ivy ako hapa. Nataka ufanye hivi.
Nilikupea.
Eh?
Pandisha Ivy.
Wewe sema kenye umai contribute kwa maisha yangu hata one bob.
Si unyamaze Magigi. Bana ya piga nduru, wacha ni mute. Wewe piga nduru.
Sema mi utumbwa, mi kipi haizi niongelesha. Kipi mtu hajatairi.
Haya, mali safi fanya hivi.
Eh?
Mali safi fanya hivi, okay?
Eh?
Fanya hivi.
Kipi kama wewe umbwa.
Tulia, tulia, okay?
Na nikakutolea 27
Peter Kioi anasema, nyamaza, mali safi.
Peter unataka oh, polisi unataka aje?
It is a matter of evidence. Peter Kioi anasema Kolo hajatahiri.
Eh?
And the next person mwenye kwa hii live mwenye nimelala na yeye ni Ivy. Ivy apande juu aseme kama sijatahiri.
Na uko serious na kichwa hiyo kubwa hivi atapata hapa koma kama umeitairiwa.
Si ni hivyo? Si ni for an example tu to prove Peter Kioi wrong.
Hiyo kichwa yako iko na akili kweli? Kweli wewe.
Nyamaza tu. Raf Muli, Raf Muli please.
No, you can't say that. Sasa una ati anakuja aseme ati.
Raf Muli nyamaza. Raf Muli, Raf Muli nyamaza.
No, you want to explain here people ati kama nini?
Watu wanaongeanga na evidence. People talk with evidence. Raf Muli nyamaza. Hii kuhusu mali.
Wapi najua hatapata.
Nasema tu for example. For example, tu ndio nakwambia example. Okay? Ati tuongee na evidence step by step, si kelele.
Hebu acha nimpigie.
Step by step.
Wacha nipigie hivi.
Sawa? Si kelele mingi.
mali safi.
Eh?
Mimi nitawacha Kolo, sawa?
Na nitanyamaza na taachana hivi, sawa?
Yes.
Lakini next time let him not get to my line.
Ah, mbona utaki apande aongee? Mbona utaki apande aongee?
Sawa? Apande aongee nini? Hata una akili, inaonekana hujatahiri tu bado. Uko na mwanamke kwa nyumba unapandisha mwingine kwa live.
Ah, wewe Peter Kioi, mi huwezi nipigia kelele na umewekwa baba.
Una akili? Ongeza kikombe kwa hiyo nyumba ndio uongee umbwa.
Umewekwa, hawezi nipigia kelele, hawezi nipigia kelele baba.
Malaya wewe, msenge, mjinga kipi, katoto kajinga, motherfucker wewe.
Hawezi nipigia kelele na umewekwa na mwanamke. Hawezi nipigia kelele. Hawezi nipigia kelele, hawezi nipigia kelele.
Uko na utoto.
Ah, sawa, mimi bado ni mtoto, lakini wewe huwezi nipigia kelele.
Wewe leta usenge huko mjinga wewe.
Wewe hata heri nisikize Rafmuli.
Kuna mtu ameandika hapo chini.
Unasikia na nani wewe?
Kuna mtu ameandika hapo chini ni kuvuruta, walikuwa wamevuruta wakafunga na rubber band.
Heri nisikize Rafmuli. Sawa, heri nisikize Rafmuli, lakini wewe siwezi kusikiza.
Kuna mtu ameandika hapo chini anasema walikuwa
Alivuruta Collins alivuruta nini?
alivuruta akafunga na rubber band. Mbona asemi huyu mwingine akuja aseme koma, koma wewe.
Heri mali safi, heri nisikize Rafmuli. Heri nisikize Rafmuli. Hiyo inayo hapana. Heri nisikize Rafmuli.
Koma. Koma, koma. Kichwa kama ndio unakuwa ukiongea kitu ya maana ati vuruta hivi hapa
Hiyo mali safi, of
Eh?
tu atuambie.
late Peter Kioi is very bitter with life. Unaona, of late Peter Kioi is very bitter with life of late. Very bitter.
No, no, no.
Very bitter.
Mali safi, nyamaza, ngoja, mali safi, nyamaza. Wacha tuende polepole. Mimi hata watu comment section waongee. I have never addressed Collins on my live stream.
Na nimewahi kuaddress wapi?
Lakini anafunguaga live akiniongelelea.
Wapi?
Mimi ni kuaddress, mimi ni address kipi kama wewe.
Wapi? Na kuaddressingi wapi? Na kuaddressingi wapi?
Zie.
Na kuaddressingi wapi?
Mimi ni address kipi?
Ziet bana. Peter Kioi achana na mimi.
Hata recently ulikuja kwa Mali Safi kuongea ujinga. Mali Safi ni ukweli ama ni uongo?
Ah, mali safi muulize mali safi, by the way mali safi kwa hapa. Mali safi alikupigia akakudanganya.
Nauliza Mali Safi. Mali Safi.
Tulikuwa hata mimi nilikuwa kwa hiyo live, kila mtu alisikia.
Wewe peleka usenge ukaenda tairi kwanza bana.
We, lakini Kolo wewe ndio uliletea hiyo message alipita Kioi amefukuzwa, si ni wewe?
Kila mtu alikuja akakudanganya ati Kola amesema.
Wait, guys, wenye walikuwa comment section.
Ah, ongea Mali Safi, ongea.
Na mali safi, uko na video yenye niko nayo, hiyo
Ngojeni. Kolo wewe ndio uliletea hiyo information Peter Kioi amefukuzwa kwake, ni wewe.
video kila mtu ako nayo. Hiyo video kila mtu.
Ulisema mpaka uko na video Peter Kioi akipigwa na bibi yake.
Sawa sawa. Kila mtu ako na hiyo video. Kila mtu ako na hiyo video.
Mwambie alete hiyo video.
Hebu leta hiyo video Peter Kioi akitandikwa.
Kila mtu ako na hiyo video. Ai, mimi hakuna kitu pia naweza niambia.
Leta.
Mimi hata afadhali nisikie Rafmuli akiongea.
Leta saa hii umbwa. Si ni wewe Kolo kumanyoko.
Lakini Peter Kioi maze, get a life.
Takataka.
Toka kwenye nyumba ya mwanaume, mwanamke maze.
Wewe acha kuniambia ati toka kwa mwana.
Ah, get a life.
Wewe mwenyewe acha nikwambie kitu my friend.
Toka kwa nyumba ya mwanamke kwanza tukutambue.
You cannot even afford my life.
Toka kwa nyumba ya mwanamke. Ah, wacha tuongee tuongee tu ukweli.
Uliza hata majirani zangu, you cannot even afford my life umbwa.
Tuongee tu ukweli. Tuachane na sasa stori za wazazi.
Mi kama nakulisha, kama mi nalisha nakulisha wewe na mke wako.
Tuongee tu ukweli.
Mi nakulisha wewe na mke wako.
Peter Kioi, toka kwa nyumba ya mwanamke. Hakuna kitu unalisha. Wewe ni uoga unalisha nayo mtu.
Wewe na mke wako nawalisha pamoja. Unaniambia nini?
Wewe unalisha nayo mtu uoga. Wewe labda unalisha na uoga.
Nakuuliza, unaniambia nalisha nani? Wacha tuende polepole. Mali safi.
Hakuna bwana. Peter Kioi, mimi nakuoga hakuna bwana.
Mali safi, wacha nimprovie wrong. Mali safi.
Labda unilishe na uoga.
Huyu Collins, wacha nikwambie huyu Collins, wacha nimwambie ukweli. Huyu Collins aliposhikwa, mtu wa kwanza kupigia simu ilikuwa ni Peter Kioi akilia.
Hakuna venye uko.
Nikaenda nikamuona Kayole police station.
Mimi nilipigia Evans wa kwanza.
Nikampea 1000 nikamwambia kula fruit. Mke wake alikuwa anakatiwa na jamaa anaitwa Jamal.
Nilipigia Evans. Nilipigia Evans.
Alikuwa anaenda kumlipa 500 na Mutombe.
Nilipigia Evans.
Nikampatia mke wake 1000.
Nilipigia Evans.
Baada ya kuwa sel nikampatia Kolo 27,000 ya kutoka sel.
Hakuna kitu kama hiyo. Wachana na bibi yangu. Hautaiona bibi yangu kwa drama.
Unaniambia nini wewe kumanyoko?
Hautaiona bibi yangu kwa drama.
Ah, Peter, wacha
Unaniambia nini
Hautawahi ona Liz.
maneno Peter.
takataka wewe umbwa?
Peter, hizo maneno za Peter
Hautawahi ona Liz kwa
Tulikuchangia mpaka utoke sel.
kuacha zasuspendiwe.
drama. Hautawahi ona Liz kwa drama. Hautawahi.
Nakuuliza, tulikucha wewe, si tulikuchangia utoke kumanyoko?
Hautawahi ona Liz kwa drama. Hautawahi ona bibi yangu kwa drama.
Nimekuuliza swali, unatuambia nini?
Hautawahi muona kwa drama. Oya bro, hautawahi muona kwa drama.
Unaniambia nini wewe takataka?
Narudia, hautawahi muona kwa drama.
Wewe ni kipi? Nimekwambia kwanza utairi.
Hautawahi muona kwa drama.
Kwanza tairi, sawa?
Hautawahi muona.
Tairi kwanza ndio uniongeleshe.
Hautawahi ona bibi yangu kwa drama.
Sawa? Tairi. Tairi kwanza, tairi kwanza.
Hautawahi. Hautawahi, hautawahi. I was circumcised the year Malisafi, I was circumcised nikiwa class 6, the year 2011.
Kwanza wewe tairi. Sawa? Mimi Kolo wewe ni toddler kwangu na nilikwambia wewe ni toddler, ufiki penye niko bro.
Sawa sawa.
Ufiki.
Malisafi, bibi yangu ndio hautaiona kwa.
Wewe ufiki bana.
Hautawahi ona bibi yangu kwa drama bro.
Sawa? Wacha kumwambia utaiona.
Hautawahi, hautawahi.
Wewe wangu umemwona wapi?
Utawekwa na wanawake wote, lakini bibi yangu hautaiona kwa drama.
Na unaniambia utawekwa mali safi. Tuongee ukweli.
Hautawahi ona bibi yangu kwa drama.
Mali safi.
Wewe wekwa tu,
Eh.
Mali safi tuongee ukweli.
wekwa tu, lakini wewe wekwa tu.
Ivy alipoleta kesi, si alisema ameweka kila kitu kwa Kolo, hata hajaongeza kikombe.
Wewe wekwa tu. Wewe wekwa tu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Haya, mali safi, mali safi, thank you.
Ni ukweli?
That is a good point. Mali safi.
Ni ukweli? Haya, mimi
Uliza hivi kama nyamaza, nyamaza,
Alisema kitanda za Kolo, hebu
alisema
tuende step by step.
nyamazeni.
kila kitu kwa Kolo mpaka yenye mnatumia saini yake.
Nyamazeni, nyamazeni.
Haya, mali safi.
Ivy alisema, Kolo nyamaza.
Aha.
Ivy alisema kitanda zako zilikuwa na kunguni, ilikuwa ya chuma, akaweka kwa branda, akanunua zingine.
Aha. Aha. Correct. Haya, wacha nijibu, wacha nijibu. Okay, number one, kitanda chume ainanga kunguni. Number two, ulizeni Ivy kama kuna kitu yake iko hapa. Ivy can talk. Alichukua kila kitu. Alichukua the bed.
Hakuchukua kitu bana, we wacha, wewe wacha.
Peter Kioi nyamaza. We are talking reality. Tunaongea reality bro. Messages mpaka ziko hapa.
Wacha story bro.
Peter Kioi, messages, we are talking reality.
Wewe kuja, wacha nikupatie special visit kwangu, kuja.
Okay? Nyamaza, nyamaza. Oya, mali safi, mali safi.
Kuja nikupe special visit bro.
Eh?
Mali safi.
Eh.
Fanya aje? Fanya aje?
Nikupe special visit.
Fanya aje? Fanya aje?
Sasa Kipi anaongea nini?
Ah, nyamaza. Peter Kioi, it is reality talk. Sasa tunaongelea reality.
Wewe ni Kipi bana, wacha Kolo, nimekuambia umezoea kuingilia kwa kila
Tunaongea reality. Mali safi.
Eh.
issue, una shout, unajifanya
Mali safi.
Yes.
unajua sana, haujui kitu bana.
Mali safi. Mali safi. Ah, Peter Kioi, Peter Kioi nyamaza. Mali safi.
Eh.
Haujui. Mimi siwezi nyamazishwa na Kipi, labda Malisafi aninyamazishe.
Pandisha pandisha hivi aseme kama kuna kitu yake iko hapo.
Malisafi uninyamazishe ama huyu Kipi anyamaze.
Hadi hujazata panda.
Haya, number 2, unataka nikuletee message Ivy akisema vitu zake ziletewe.
Nimesema siwezi nyamazishwa na Kipi mimi. Siwezi nyamazishwa na Kipi.
Ah.
Ah, umejua guys, I mean, Mali safi nataka tukue reality.
Siwezi nyamazishwa na mtu hajatairi mimi.
Sometimes tufanye aje?
Hapana, ya Marine Masai bana.
Tufanye hivi mali safi.
Wewe mtu hajatairi anajua nini?
Ha? Nikuletee screenshot of the items picked at my place.
Hajui kisu.
Nikuletee screenshot.
Peleka usenge huko mjinga wewe.
Niwaletee screenshot. Mali safi kidogo.
Umbwa koko takataka wewe msenge. Kichwa inakaa bakuli ya jela. Matako imekaa fulani kama imepigwa pasi kumanyoko, miguu kama breki ya Honda. Macho imetoka nje kama gololi ya tractor. Kichwa imekaa kama pitifodi ya msambaa.
Nyakwara yake
Mtu mwenye na amewekwa.
Umbwa koko wewe, takataka.
ya Kolo
Unaniambia nini wewe? Wacha kuniambia mambo ya muda wewe. Kuja kwangu nikupee
Mtu mwenye
Peter Kioi.
special. Mali safi.
ananiongelesha na amewekwa.
Ati mguu yako leo imekaa break ya.
Mali safi. Inakaa kama breki ya Honda, kwani uongo?
Mtu mwenye ananiongelesha amewekwa. Hizo ni ujinga ina gani?
Mimi nimekwambia mali safi, nimekupea special visit, kuja. Hata uliza watu wanakaa na mimi Utawala. Waulize.
Oya, huwezi tuuzia uoga Peter Kioi. Hakuna venye huko.
Kuja umbwa. Mimi ndio nalishanga Kolo, hata lazima ninunue nguo kwake ndiye akule.
Hakuna venye huko. Hakuna venye huko. Hakuna venye huko. Prices of succession December.
Umesikia?
Mali safi.
Eh?
Lazima ninunue nguo kwa Kolo ndiye akule.
Nakutafutia list. Nakutafutia list.
Hata muulize.
Sijaijua Peter ni fala.
Hata ako na order iko pending yangu ndiye akule.
Oda gani?
Alafu unaniambia nini?
Oda gani? Lakini Peter Kioi ni fala. Yaani oda gani?
Unaniambia nini? Wacha kuniambia fala, nimekwambia ukweli.
Oda gani kwa hapa? Wewe hakuna kitu unaweza niambia Peter.
Umezoea kuwa na opinion kwa kila mahali.
Hakuna kitu unaweza niambia baba.
It is me now, Peter Kioi.
Hakuna kitu. Wewe kwanza unauzenga TikTok asubuhi na hakuna kitu.
Peleka usenge huko.
Hakuna venye huko.
Mwanaume una shida ukionesha onesha uko na maisha na hauna madhafaka.
Hakuna venye huko. Peter, hakuna venye huko. Hakuna.
Mara unaenda kwa sijui yako kwa Nyakwara.
Wewe tusi mama yangu, tusi mama yangu, tusi tu mama yangu.
Mpaka imagine mali safi nikuulize. Mali safi, kama uko na akili timamu kama mwanaume, mwenzako akifungua biashara si lazima umpigie makofi?
Ah. Ah.
Huyu malaya kazi yake ni kufungua kwa plot kwa wanawake kuambia vile Nyakwara anakaa vibaya na kwenda kwa waganga.
Yeah.
Si hata uende kwa mganga umbwa hii.
Mimi nikifungua live na address hivi wenye wameweka.
Wewe takataka, enda fungua, kwani nakuogopa takataka? Enda kwako umbwa.
Wewe umewekwa baba. Tulia kwa mwanamke polepole. Tulia, ulifukuzwa asubuhi.
Enda umbwa takataka.
Mali safi Peter Kioi alibeg the whole day akarudishwa kwa nyumba.
Enda, enda.
Alibeg the whole day.
Nimesema kitu ya ukweli. Ati unakaa chini na wanawake wa ploti kudiscuss Nyakwara Janeko.
Alibeg the whole day akarudishwa kwa hakuna venye huko. Acha nikuletee evidence.
Unakaa kwa enda fungua live kumanyoko, toka hapa takataka ibilisi.
Siwezi fungua live juu ya mtu amewekwa amesema.
Unakaa pua kama firimbi ya wachawi. Toka hapa umbwa.
Wewe hata Evans amekushinda na maisha.
I don't even watch you motherfucker. I blocked you long ago.
Hata Evans amekushinda na maisha. Hata Evans amekushinda na maisha.
Baada ya kujua unakaa kama wewe mwenyewe unakaa Sabina Joy motherfucker wewe.
Hata Rafmuli mwenye analala nje amekushinda na maisha.
Toka hapa enda bana.
Wewe hata Rafmuli amekushinda na maisha. Hakuna venye huko Peter Kioi.
Toa hapa akili ya kucharara, umechanuka, akili imechanika kila mahali.
Wewe ni fala, wewe ni fala, wewe ni fala.
Peleka usenge huko. Unaambia nani?
Wewe
Mwanaume bado amewekwa.
Ati unakaa chini kudiscuss mwanamke wewe umbwa.
unaniacha hapo unaanza kuzungumza kichwa kama nini
Wewe bado mtu bado amewekwa ameniambia
Anakaa huyu kichwa yake inakuanga inakaa kama akili yake inakaa kama kofia ya akili ya
magoti ya chosori.
ongea yote.
kichwa, ubongo yake inakuanga imemwagika, ni uji imewekwa ndani huyu umbwa.
Wewe bado umewekwa baba. Bado umewekwa.
Na nimekwambia Kolo, mimi naweza kutandika mpaka mama yako aone kama umerudi zero umbwa.
Kuja, kuja ni kuja kwangu.
Wacha kuniambia kuja, tengeneza ground ni kama mimi.
Kuja kwangu niko kwa nyumba. Kuja, hakuna venye huko. Wewe hakuna venye nakuanga. Wewe kaa na mwanamke, wewe wekwa polepole.
Umbwa hii. Mimi nitakupiga ni uzikwe hii TikTok.
Wewe wekwa polepole bro.
Wewe ulizia Peter Kioi.
Wewe unauzia tu
Wacha niwe mnasema real
Unipandishe
wasichana uoga.
cartels ama one real cartel umbwa Johnny Bravo wewe.
Jennifer, unipandishe Jennifer.
Wewe hakuna venye huko ba. Wewe na
Huyu ni Johnny Bravo, mali safi, hata usiaitishwe na ufala. Mboro socks. Ivy aliniambia vile anakaa very poor man, even in mind.
Peter Kioi, mimi hawezi nifikia.
Takataka, huna maisha wewe.
Wewe jua hawezi nifikia.
Una nimenyamaza ukaona mimi ni fala na kutandika home and away.
Wewe kama sio kuwekwa, hawezi nifikia. Kama sio kuwekwa hawezi nifikia.
Takataka unaniambia kwa nini? Wewe umbwa, hata mimi nimekulisha mpaka nimekuambia mke wako alikuwa anaenda kutongwa na shilingi 500, nikampea 1000.
Hawezi nifikia. Wewe juanga hawezi nifikia. Kaanga ukijua, kaa ukijua, kaa
Wewe nikakuletea
Ah,
ukijua hawezi nifikia.
1000 kwa cell.
wewe Peter, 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 hizo maneno ni chafu mazee.
Mali safi nimekuuliza, mwambie Kolo kama nilimletea pesa ya upkeep mpaka kwa cell.
Na wachana yeye, mali safi wachana yeye. Mali safi wachana yeye. Mali safi wachana yeye ongee. Peter Kioi.
Pesa ya upkeep huyu Kolo anajifanyaga kuna opinions kila mahali.
Wachana yeye aongee. Hakuna venye huko baba, wekwa polepole.
Nani wewe umbwa?
Wekwa
Wewe
Yaishe jamani,
Unaambia nani?
wekwa pole.
yaishe jamani, Peter. Peter relax.
Unaambia nani? Hakuna Amali nyamaza.
Huyu takataka amezoea kuingilia kila mtu kwa hii
Wewe
Turudi kwa waganga, turudini kwa waganga,
TikTok. Unajifanyanga TikTok ni ya babako.
Wewe huyu sio mwiti wewe guys.
tunataka kujua.
Wajasa wana ba. Umbwa
wanaume wenzako
Nani amepandisha huyu
wewe.
wanafanya kazi kwa bidii,
si mwiti?
Turudi kwa waganga.
Takataka hii.
Jennifer,
Mara uko na opinion hapa, uko na opinion huko, uko na opinion huko.
wanafanya kazi
Unafikiri TikTok ni ya mamako?
wanaume wenzako wanafanya kazi kwa bidii, wewe umewekwa umbwa.
Wacha kuniambia wewe unafanya kazi gani isipokuwa kunyongesha watu.
Wanaume wenzako wanafanya kazi kwa bidii, wewe umewekwa.
Wewe nakuuliza unaniambia nini wewe?
Wewe umewekwa hapo ati
Bro, you cannot
pandisheni Jennifer
ati
afford my life even
tena,
unafugwa.
at a day.
Ndio namtafuta guys. Sijui
Wewe
On a day.
mbona.
bado unafugwa.
Mali safi nakuuliza swali.
pandisha Jennifer mcharaze
Mali safi na unijibu mara ya mwisho. Mali safi sio ulinipigia simu niambie tuokoe Kolo.
Hakuna venye uko, hakuna venye uko. Wewe bado unalishwa, bado
Mali safi.
Eh?
unalishwa baba.
Mali safi nakuuliza swali.
Eh.
Ulinipigia simu ukaniambia tuokoe Kolo.
Ya, nilikupigia.
Alafu sasa unaniambia nini ungu alikuwa ananiambia nini takataka?
Malisafi, ambia watu wanifollow, account zangu nne zote
Peter Kioi, hakuna venye uko.
Huyo ananiambia nini huyo?
zimepotea. Mganga amechukua.
Peter Kioi, hakuna
Guys, hebu follow
huyu
venye uko.
huyu mganga, huyu mchawi.
Jennifer akufe na depression.
Unaniambia nini?
Ah, guys, follow me guys, follow me guys, follow me.
Wewe sema kitu moja ushae contribute kwa maisha yangu.
Guys, huyu
Peter, unatupigia
Moja.
Jennifer akufe na depression.
kelele. We are tired. Unatupigia kelele. We are tired.
Guys, mfollow Jennifer
Depression bado.
Sema kitu moja yenye umai contribute kwa hii maisha yangu.
afike 1K manze. Akaunti yake imesuspendiwa zote.
Haya,
Nimecontribute kwa mamako.
Mali safi.
kwa uganga sasa.
Eh?
Haya, half time, half time, turudi kwa uganga.
Huyu Jennifer huyu depression bado impeleke mpaka aanze kukojoa kwa kitanda.
Half time.
Mm. Hello. Hello. Kwani nimemute?
We umbwa.
Kwani Peter amenyamaza?
Wacha ni mute.
Amechoka. Peter Kioi
Tumesema half time, tumesema half time. Twende kwa uganga.
amechoka.
No, unamchokoza alafu unaanza kulia vitu. Unataka stori za waganga.
Peter amechoka. Shout, shout mi wacha pige nduru hapo.
Ni muli, mi sichokozi Jennifer.
No, nasema huyu nani?
Alinitukana, sasa mi pia namjibu.
Nasema huyu nani? Nasema huyu Kolo. Hebu ako wapi?
Ah, okay.
Amala ako wapi? Tuendelee na story.
Amala kwa hapo juu. Jennifer kule na depression.
Mali safi, mali safi, mali safi,
Second chance.
Ha?
nitumie namba ya huo mganga.
Uko na issue gani na Jennifer?
Nitaenda kwa huo mganga kesho.
Jennifer, imagine kila mtu alikuwa anasema wakawaka, lakini juu
Eh.